Fanya maombi haya kabla hujaingia kwenye chumba cha mtihani. Wanafunzi wengi wamekuwa na hofu hasa kipindi cha mitihani. Wakati wa mitihani inapokaribia au siku ya mtihani, ghafla mabadiliko ya mwili yanaanza kutokea, roho ya hofu inaingia, macho yanaanza kuuma, mikono inatetemeka, ghafla unasahau kile ambacho ulikuwa umekisoma kabisa. Hii yote ni hila ya adui ili kuweza kupishana na kusudi la Mungu katika kufaulu vizuri mtihani wako. Amini kwamba Mungu ni mwaminifu, haijalishi umeshindwa mara ngapi katika mtihani huo, lakini unapomshirikisha Mungu, Mungu ataenda kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mwanafunzi huyu, naomba kwa ajili ya mtu huyu, pengine yuko kwenye shule yoyote ile au yuko chuo kikuu. Baba, ninaomba ukamsimamie katika hiyo mitihani. Nakataa roho za hofu kwa ajili yako, navunja kila roho za giza, kila madhabahu ya adui shetani ambayo inajitokeza katika maisha yako, na ikataa kwa jina la Yesu. Roho ya hofu toka, toeka, toeka, macho kuuma toka kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea kila presha mtihani na ikataa kwa jina la Yesu. Natamka kwako uponyaji, natamka kwako nuru, nakataa magonjwa yanayojiinua, nakataa roho za vita, kila uchawi na uganga unaofanywa siku ya mtihani na uharibu kwa jina la Yesu. Wanaotumia akili kwa njia ya giza, navunja kila mipango yao, navunja kila makusudio ya giza, yaharibiwe kwa jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akutetee, ninakuombea Mungu akufanyikishe, nafungua ufahamu wako ukatumike na makusudio ya Mungu. Nakataa kila madhabahu ya giza, nakataa roho za hofu, nakataa roho za woga, zikuachie kwa jina la Yesu, zikuachie kwa jina la Yesu. Naiombea siku ya mtihani, naombea Mungu akutetee, kumbukumbu zako zikafanye kazi vizuri. Kila roho ya kurudishwa nyuma, roho ya kuota unarudi tena nyuma, na ikataa kwa jina la Yesu. Natamka ukasonge mbele, natamka ukafanyikiwe. Pokea kufanyikiwa, pokea majibu, pokea wepesi katika jina la Yesu Kristo. Pokea wepesi, pokea wepesi, pokea wepesi kwa jina la Yesu. Nanyamazisha kila mashauri ya giza, nanyamazisha kila roho za uharibifu, na kukabidhi mikononi mwa Mungu, na kukabidhi mikononi mwa Mungu. Kila nguvu ya giza isifanyikiwe, nguvu ya mapepo na mizimu zisifanyikiwe kwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa roho ya sapu, nakataa roho ya kurudi nyuma, nakataa roho ya kuferi kwako katika jina la Yesu. Pokea ushindi wako, pokea wepesi wako, pokea majibu kutoka katika mashauri ya kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Nuru ya Bwana ikuangazie, wepesi kutoka madhabahuni pa Bwana ukuangazie katika jina la Yesu Kristo. Na kukabidhi mikononi mwa Bwana. Naombea ufahamu wako, naombea wale watakao kuwa wasimamizi, naombea muda wako, naombea kila unaenda kulifanya katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango yote iliyo mbele ambayo imekusudiwa na Mungu ikatimie kwako katika jina la Yesu Kristo. Na kutabilia ukashinde na ukafanyikiwe na ukafaulu vizuri masomo yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini kwamba Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Pengine unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au katembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Pastor Ndelwa. Utapata maombi na mafundisho yanayotoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.